Ndio tama la kwanza na la pekee la uhakika watakalopata mchana wa leo. Wanafunzi hawa kutoka shule ya msingi na ya upili ya Chemolingot, kaunti ya Baringo, wakipata kopo la staftahi kwa matayarisho ya kazi ngumu inayowasubiri. Kopo litakalowapa nguvu ya kujiunga na msafara huu wa kuelekea kutafuta rasilimali mojawapo muhimu na itakayotathmini iwapo watapewa chamcha au la. Bega kwa bega wanafuatana, utadhani ni siafu wakielekea walikoahidiwa sukari, ila ni wakubwa kwa wadogo, wasichana kwa wavulana, wanaolazimika kutafuta maji kabla ya kuingia darasani.
Tunafika shule saa 12, saa 1 tunaanza kwenda maji na tunaenda kufika huko tunachota maji moja kwa moja. Tunachota mpaka hadi saa 3 hivi. Wakati tunarudi shule tunafika kama lessons imepita.
Anachomaanisha Justus ni hiki: pindi wanafunzi wanapofika shuleni ni lazima wote wachangamkie shughuli ya kuteka maji yatakayotumika kutayarisha chakula chao cha mchana. Eneo lililoko kilomita 3 kutoka hapa, ikiwa ni mtu nguvuze atakayefanikiwa kuteka wa kwanza atapata fursa ya kurudi darasani kabla mafunzo kuanza.
Nimekuja hapa saa 11 na kusudi ya kuchimba hii nilitaka mbuzi yangu akunywe na pia hao watoto wakuje, watoto yangu pamoja na hii shule wakuje wakunywe.
Hata hivyo, wanachokimbilia sio cha kutegemewa, maji yenyewe ni kidogo mno.
Sijui maji ikiisha sisi tunaelekea wapi? So itabidi mashule ifungwe na itabidi sisi tuame.
Ikiwa ni shule yenye jumla ya wanafunzi 783, mwalimu mkuu husubiri kupokea mitungi nusu ya idadi hiyo ya maji kutoka kwa wanafunzi, huku wengine wakitarajiwa kuja na kuni. Kwa wale wanaofahamu subira inayohitajika hapa, huandamana na vitabu vyao na kutoshiriki gumzo.
Na wale watalete siku ya watakosa kula, kwa sababu usipolete maji sasa hakuna nafasi yako ya kukula. Kwa hivyo it's also ni shida, ni kuumiza tu hao watoto.
Masomo yenye ingekuwa inaendelea ndio hiyo time ndio tunaenda maji.
Kwa waliofahamu uhaba wa maji katika eneo hili na hata kaunti nyinginezo, hutumia maarifa na kuchimba maji kwingine ili kuwa na muda wa kurudi darasani na kuendelea na masomo. Shule hii ikiwa ina afadhali, kwani ripoti zinaarifu kuwa shule kama Nasorot, Toplen, Naudo, Lochokia na Pokut, Kanguria, Silale na Nakule zilizo kaunti ya Baringo zimefungwa kutokana na hali hii.
It will not sustain us for another 2 weeks, hatuwezi. Na ikipita tu wiki ujao pengine shule itabidi, kwa sababu sasa maisha itakuwa ngumu.
Wengi hawaendi shule, wameenda kutafuta maji, kutafutia mifugo yao maji wengi mbali.
Jaribio huwa wakati wa kurudi darasani baada ya kila mmoja wao kuteka japo mtungi mmoja wa maji, almuradi tu wakipande kilima hiki kama walivyokishuka ili kuyafikisha maji hayo shuleni na pia kutoteleza.
Wale wasee wamechimba kisima ya maji hawakubali hao kuchota, kwa sababu hata hao wanataka kuchotea mbuzi na watoto yao, na wanasema hao watoto wa shule ni watoto wa serikali, nyinyi mrudi shule mshughulikiwe na serikali.
Kulingana na idara ya kutabiri hali ya hewa, tatizo hili limechangiwa na uhaba wa mvua msimu uliopita, hali iliyopelekea sehemu nyingi nchini kuwa kavu, Baringo isisazwe.
Wakati tutakuwa tunafanya KCPE, sisi tunaweza kuwa wa mwisho ama kukuwa na low marks kwa sababu ya hiyo nini, na ni hiyo ni maji tu ndio imetu affect hivyo.
Chukua namba, kama hukuleta kuni leo hakuna lunch.
Hatimaye wakati wa msema kweli umewadia, mwalimu mkuu akiwatenga wale waliofanikiwa kuleta maji na kuwaweka kando, na walio na kuni kando.
2 3 4 5. Kwa nini mna nini? 2 3 4 4.
Hao tu ndio watakaopata chakula cha leo. Kesho na kesho kutwa ikiwa hivyo hivyo, hadi pale kisunzi cha maji kitakapopata dawa. Wanafunzi wanapokosa kupata tonge la chakula hapa shuleni, huenda wakasalia hivyo hadi kesho, manake pia hali huwa sio hali wanapofika nyumbani, jambo linalozidi kusababisha au kuchangia kudorora kwa sekta ya elimu hapa. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, kutoka Pokot Mashariki, kaunti ya Baringo.